Don't you see blood on my feet? Yani uliza kiatu ndo najua njaro, speeding, hustling venye imekuwa paka hapa ambapo tupo right now. According kwa wataalamu wa mambo wanasema hii ndiyo collaboration iliyoenda slow kuliko zote.
What do you mean?
Wataalamu wa mambo kwa sababu Khaligraph amechelewa kufanya
Kwa sababu nani yumo jamani? Yumo.
Hiyo showbiz.
hii showbiz.
Yeah.
Na pia hapa katikati kaka yetu Kanabino ashatoa mangoma kadhaa pia. Kwa hiyo hii imekuja pia akamsikiliza Kali, akamsikiliza Khaligraph, afu akamsikiliza Kanabino. Kanabino anaonekana bado ana sound, anasema kitu, you know what I'm saying? So hi Khaligraph, how you doing? You good, my brother? Welcome to the big show. Inaitwa Double XL, this is how we get down. Washikaji wamepewa masaa 24. Watu wamekesha booth. Nimepokea simu ya SONGA. I'm like, yo bro, oof. Nikapokea simu ya kakangu Motra the Future. You know what I'm saying? I'm like, oof. Nikichungulia kwenye pages za kina Mexico Tez naona naam. Nikichungulia chungulia naona ya si mbaya.
Slim Sal huku.
Kina Brian Simba, unajua game imechokonolewa na
Kina Fido A-Town huko wanawambia tukutane ulingoni. Yes, bondia bana.
mwili mkubwa. Kwa hiyo Khaligraph kapigwa mkwara wa mtaa, kapigwa mkwara wa booth pia. So it's up to him. Sababu hajasema anataka nini, you know exactly hakusema anataka nini.
I heard kwamba Khaligraph amepiga simu Clouds FM kwa producer wa Double XL.
Of course tutamsikia hapa.
Okay.
Sababu hakusema labda anataka watu bana beat ni hii. Tembeleni kwenye hiyo beat nione mitambao yenu itakuwa nini.
Yeah.
Ama labda topic ni hii.
Ushaelewa.
Zungumzieni topic hii hapa niangalie uelewa na flow zenu zinasemaje, lakini hakusema chochote, so watu wanamsikilizia tu, wanataka tukudise au
Lakini singekuwa bora angeanzisha yeye. Yaani yule anatakiwa aingie booth. Kama kujibishana ni booth.
ndio hiyo.
Lakini alafu ndo alichokisema Songa. Kwani mnataka kumjibu ameuliza nini? Kauliza swali gani? Yes, kwa hiyo
Amedis tu kwamba eti wabongo hatujui kuvaa, afu Kiswahili kingi,
ai.
Yeah, we love Kiswahili, man.
eti wao ndo wana maswaki.
Nasikia Wakenya ndo mambo yao. Yaani wakishindwa kutubit kwa namna yoyote mwisho wa siku ndo wanaangukiaga kwenye lugha.
Mambo mami, how you?
Safi Adamu, it's been a while.
It's been a minute.
Unajua nimeona watu wote humu ndani kasoro wewe sijakuona kitambo.
Yani tunaanza straight up na Khaligraph.
Si ndo story ambayo ina make headline.
Yani sisi hatuna mambo yetu. Kaka ndo amefanikiwa kiasi hicho.
Kafanikiwa kiasi hicho, imagine.
Good to see you.
Same here.
Nasikia harufu ya Hollywood. Nasikia tu different.
TMZ.
TMZ. Hongera.
Na Uturuki
Na vingine ambavyo sijaviona.
Hollywood Walk of Fame.
kule walipoigiza wale nani
Na
Octoman.
Ottoman Adamu sije taratibu nenda.
Ottoman, pamoja na Hollywood Walk of Fame
Na vingine bado sijavisema.
Yeah.
ambavyo bado hujapost, unaposti mdogo mdogo.
Na faili kubwa sana. Mnaona nilienda pale kwenye ile nini Hollywood Walk of Fame. Nikatafuta majina pale jamani, utaona Adamu hapa.
Adam,
Tamuona dozen hapa.
Umekosea.
Tamuona.
Ila
Tafuta Baba Joni, Adamu wako wengi, kina Adamu kibao.
kina Adam Sandler jawabu ndo wao sasa. Ndo
Yes.
Tafuta Baba Joni, eyo mchongo. Hizo.
Huenda maybe unaona hata Tupac alichelewa kuwekwa. So bado
Si ndio.
Yeah.
hatujachelewa sana, yeah.
Yeah.
why do we need to be kwenye Hall of Fame ya kwao? Tutengeneze ya Tanzania
Of course, yeah.
Si ndio?
tukae hapo.
And ulienda kwenye Grammys, eh?
Kabisa.
Grammy Academy.
Yeah, Grammys Academy. Lakini nisiwe muongo, nilipita tu kwa nje, sikuingia.
Ah, nje ya jengo. Sio mbaya. Ni mwanzo mzuri.
Nilipita. Mwanzo mzuri at least kupita.
At least kujua location.
Ila yes, of course. Na ile sehemu ina
Na lugha ni muhimu pia.
Ah, oh.
hasa lugha inahusiana nini?
Ah,
Ala.
Adam, nimefikaje sasa?
utazungumza nao nini?
Kwani nimefikaje?
Asa utaishiaje nje?
Sasa sikutaka.
What's your purpose? My passport.
My purpose.
My passport, me. Hawakaona se. Hebu subiri kwanza.
Adam, shida yangu kusema ukweli. Anyways, so ile sehemu ambayo nilikuwepo pale ni LA, pale pale center ambapo pale nilipokuwepo Grammy, si mbali sana na Microsoft Theater.
Okay.
Ya, si mbali sana na ESPN. So ni center, ndio maana ule ni mji wa entertainment. Kwa hiyo ni center ya vitu vyote. So mimi nilifurahi kwa sababu ni vitu ambavyo tumekuwa tukipiga story kila siku, limefanyika sijui concert gani, Microsoft Theater, sijui nini. Alafu ile siku ambayo niko around ndio kulikuwa kuna mechi ya LA Lakers na Warriors.
Did you
Yes,
Whoa.
go?
hilo vibe lilikuwa ni hatari hapo. Sasa hivyo itabidi viendane na video na picha.
Nafikiri Kale kafaili ni kazito sana ndugu zangu.
Okay. Kaswali inabidi kathibitishwe na picha na video. Ndio jinsi ambavyo ipo. Sio saa 9:30 bro.
Ile faili.
Ndio tutaona video na picture.
Hey.
Adamu mmeniuliza vibe ilikuwaje?
Okay.
Nikasema hiyo itaendana baadaye na picha na video. Sio leo lakini siku yoyote nitaamba.
Na pala.
Hai, ni time ya large room.
Oh. Ehe.
Tuko na Guinness pamoja na Star Times.
Na pamoja na kwamba mami alikuwa Marekani, Star Times wana la kumjibu, anawaambia sisi hatupo Marekani, hatupo Uingereza, hatupo Ufaransa wala Spain.
Yeah.
Kwa sababu mastaa na mafundi wa soka la dunia sasa hii wako kwenye ligi kuu ya Saudi Arabia na US Open
Very true, very true.
Asante, asante.
ndani ya decoder za Star Times.
Na wanakuletea paka nyumbani kwako.
Umeona, na kuna US Open pia sasa hivi. So US Open inaonyeshwa kupitia Star Times siku ya Alhamisi tarehe 24 August. Inter Miami muone Messi live live na Cincinnati saa 8 usiku. ST World Football Saudi League ni Alhamisi tarehe 24 August. Al Ahli na Al Uhud saa 3 usiku TV3 kwa Kiswahili, na Ijumaa ni Al Nassr na Al Fatel saa 3 usiku TV3. Unalipia kifurushi chako mapema cha mambo shilingi 15,000 kwa mwezi kama mtumiaji wa dekoda ya antena, au lipia kifurushi cha smart shilingi 21,000 kwa mwezi kama mtumiaji wa dekoda ya dishi. So wasiliana na huduma kwa wateja kujua zaidi jinsi ya kulipa pamoja na wengineo. Namba zao ni 0764 700 800. Unajua sasa hivi tukienda Marekani tunaenda Inter Miami tu. Chap, tunamchungulia Messi. Ndio Star Times walichokifanya.
Si ndio? Yeah.
Alafu wanaondoka warudi Uarabuni. Neymar vipi huku, you know, and the rest. Au sio? Ndio hivyo.
Sema moja kati ya taarifa umezungumzia Saudi Arabia, nimeona kama Benzema anaanza kuzungumziwa negative kwamba kocha wake anaona haendani na muundo wa jinsi ambavyo jamaa anataka acheze, yaani haendani na muundo wake. Kwa hiyo jamaa anataka yani jana hajatokea kwenye mazoezi Benzema. So kama vipi baadaye kwenye njia chake, I'm sure James Turupa Turupa atatuelewesha vizuri kuhusiana na hii. So speaking of football, huwezi kuzungumzia football bila kuitaja Guinness. Guinness inadhamini ligi kuu ya Uingereza, by the way, ndio maana sisi tunaitazama huku, na wanakuwa kuna sehemu ambazo zinaonyeshwa mechi fulani. Sehemu ikiwa inaonyeshwa mechi inabidi uibuke kwa sababu Guinness zinakuwepo, na ukinunua bucket yako pale kwa shilingi 20,000 tu unakuwa na nafasi ya kuweza kujishindia jezi ama kujishindia zawadi nyingine kama kofia, socks kutoka Guinness.
Oh yeah.
So na pia mafans wanapata nafasi ya kupredict na kuwin mazawadi kabambe kama vile timu gani itafunga kwanza, mchezaji yupi atafunga wa kwanza, game litaishaje, ama kila timu itafunga ngapi ngapi, na maswali mengine marahisi ambayo yanaulizwa pale. So inabidi utokee sehemu ya tukio ili uweze kuondoka na hizi zawadi kutoka Guinness. So kunywa kistaarabu, Guinness haiuzwi kwenye umri chini ya miaka 18. Guinness Match Day, black shines brightest.
Wow.
That's what's up.
Yeah.
Naombeni baadaye mnipe ka mention basi.
Hey, by the way, tuko live kupitia
Ongea, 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 ongea.
Mention.
tukupe mention.
Tupo live kupitia Ma Clouds TV, tuko live kupitia ma YouTube, Ma Clouds Radio, pia tuna Bang Show inaitwa Double XL.
Mention up.
Huyu hapa ni Adam Chomvu B Dozen, Mina Ali Kennedy the ana Chinese kwa mbali. Kwa mbali.
Kennedy naye kakimbiza.
Lakini pia tuko na Mamy Baby, you know what I'm saying? Kwa mbali.
Adamu afu muda mwingi anagunaguna. Unaguna nini?
Hey, nisigune hiyo kuyo.
Sasa hiyo umejishtukia.
Na gubu liko hapa. Gubu liko hapa nakwambia. Haya, endelea endelea. Nifunguke mie.
Anyways, mi nataka nikufahamishe kuhusiana na Shabiki Bingwa. Mwaka 1936 ndio mwaka rasmi wa kuanzishwa kwa chama la mabingwa Simba, na leo mnyama amekuletea TBT ya kibingwa.
Ah, sauti jamani, sauti.
Of course ni Thursday, so wana throwback. Mtonyo ni shilingi 500,000 kwa mashabiki bingwa 36 kama ulivyo mwaka wa mnyama kuanzishwa, umeelewa? So kuwa sehemu ya washindi 36 wa wekundu wa Msimbazi kwa buku tu ambao watajibebea 500,000 kila mmoja. Haya yote yanafanyika leo. Kwa hiyo get busy, shabiki bingwa, kuingia kwenye menu yako ya simu leo. Huo unatumia Tigo Pesa, weka namba ya kampuni ambayo ni 90 91 92. Yaka namba unaweza ukakasave kabisa. Kumbukumbu namba weka neno Simba, utaweka kiasi ambacho ni buku na utaendelea. Kama wewe ni mtumiaji wa mtandao mwingine utaenda kwenye lipa bill, chagua namba 6, bahati nasibu, andika namba 27, kisha kumbukumbu namba weka neno Simba. Ushiriki miaka 18 na kuendelea. Na ukicheza kiasi.
Khaligraph yuko live kwenye XXL online, lakini Ana yani vile
Ongeza sauti, ongeza sauti. Ladies and gentlemen, hii ni time ya kusikia reason. Wanaingia gym, waingie gym. Ehe, jamani, wanainua upanga, wainue upanga. Alafu mami usiniangalie hivyo. Unaniangalia hivyo maana yake.
Haya, Khaligraph
Ana clarify.
anafafanua kama vile ambavyo wewe ulikuwa umesema kwamba watu wengi wanauliza mnamjibu nini sasa, kwa sababu hatuelewi ambacho amekizungumzia.
Yeah.
So here we go.
Si sababu bongo hip hop imelala, si hata huko huko unaona imelala. Bongo hip hop, it's not what it used to be, man. Sisi wenyewe huku Kenya tuli grow up na bongo hip hop, man, but now you guys mnaimba mapiano kila mtu. Naona watu wanajaribu, watu naona watu wamechangamka, lakini bado like, yani naona watu wamechangamka, lakini watu watoke kwa social media, watu waende kwa studio, because mimi mwenyewe tayari, mimi mwenyewe unajua mimi ni mtu wa e-sport. I don't know, man, like mimi mwenyewe niko studio, unajua. Mapiano isiache kufanywa. I don't think you understood my point. I say this. Rappers Tanzania ni challenge mmepewa na rapper wa Kenya. I'm giving you 24 hours to respond to this claim that Kenyan rappers are better than Tanzanian rappers, yani. So in that aspect, ni ile kutafuta tu hiyo sport, ni sport kuona who is better. So akapatia 24 hours. Una wale wanajua, and I mean watu rappers, labda wewe si rapper hautaelewa, lakini rappers wakisikia kitu kama hiyo wanajua ni nini inamaanisha. Na hii si kusema ati Tanzania hamna, Tanzania has probably some of the best rappers in Africa, unaona? Lakini na feel like hakuna ile motivation huko. Mimi mwenyewe nimekuja huko, na roll, naona hakuna motivation. Man, rappers have like, rap is not what it used to be huko hivyo bana. Watu wa mimi mwenyewe naenda hizi ma awards kubwa kubwa, lakini unapata mimi mwenyewe ndo natoka, nimeenda kutoka Kenya. I'm not seeing any rappers from Tanzania, unajua, and it's not supposed to be like that. Hata mimi mwenyewe niko kwa huku Kenya, huku kwetu pia kuna generation ya rappers. Hakuna mtu nime disrespect. Unajua, there are people who you can never disrespect, hata ufanye nini. Mtu kama Professor J, you can never disrespect Professor J, because Professor J ndo the godfathers of hip hop in Africa, unaona? Lakini sasa pia Professor J saizi yako kwa level ye ni like vijana wadogo, mbona wamelala? Mbona hamjachangamka kama zile siku Professor J akitoa album yake ya Joseph, ama ile siku akina Ngwea walikuwa wanachana, yani akina Langa and those guys. I mean, tumekuwa na utamaduni music, they've been doing their thing. You can never discredit that. Lakini pia hii ni changamoto nyinyi kwa media. Kwa nini media, you guys are no longer giving hip hop artists a chance? Kuna jamaa na rap huko sana anaitwa Mex Cortez, like he's a very good rapper, lakini mimi sijaimwona mkimweka kwa radio nini. So hii ni kuchangamsha tu game ya hip hop, and mtaona, I'm telling you this, mtaona venye itakuwa. But mimi either way, mimi siko hapa kutetea wa Tanzanian rappers, hiyo ni nyinyi mtawatetea. Mimi niko hapa kuleta challenge yangu na bado tunaendelea na challenge either way, unaona.
Sijui Khaligraph anasikiliza nini, lakini Mex Cortez anapewa time yake.
Ah. Sure.
Yeah.
Yeah.
Nimeshafanya interview mara ngapi? Mara 4 na Mex Cortez.
Kwa hiyo amejitetea, anaogopa Cortez yuko booth saa hii au
Sidhani, nafikiri leo ndo nimemuelewa mimi, to be honest, kwamba rap ya Tanzania ilikuwa iko juu sana, ikawa inspired wao kufanya.
Kwamba
for sure.
But rappers wa sasa hivi wa Tanzania hawafanyi kama jinsi ambavyo walikuwa wanafanya, hata kama ni new generation, sio kama zamani.
Ilivyokuwa zamani.
Which is very true. Mimi mwenyewe nimemwagree na nimependa hiyo
Sure. Kwa hiyo
Yeah.
energy ndo yenyewe.
mmekubali at the end of the day. So mna join now?
Yeah.
Yeah, mimi nimefurahia sababu
Tuna support watu kitu wanafanya.
Au yuko na point kidogo?
kwa kile ambacho alisema ana point. Enzi za fikiria Professor J, enzi hizo Joseph, ile album ilikuwa noma, ngoma after ngoma, mashairi na vitu kama vile. Amesema kina Langa, kina Ngwea, kwa kuna watu vichwa wa, lakini labda dunia inazunguka, imebadilisha muziki, lakini Kenya wao mbona bado wamebaki na game ya rap.
Yeah. Yeah.
Na hasa yeye hapo kilio chake ya mapiano. Maybe tumeona recently, yeah, Fid Q.
Kina Fidi.
Yeah, inawezekana. Tukubali tukatae mziki wa mapiano, na wanaofanya amapiano wana promote sana kazi zao tofauti na rappers, yani unajua zile.
Ndio upepo ulipo.
Na Mchomvu huwa anajaribu sana kuamshamsha game ya rap. Kama siku amekuja hapa Mwanafiale, jinsi akawa na mchallenge Max Cortez, lakini Max aliamua kukaa kimya, you feel me?
Yeah. Yeah.
Yeah.
So
Kuna za hivyo. Lakini kitu kingine Khaligraph kasema mbali na yeye kukaa booth na kurap na kurelease mangoma, pia anaenda kwenye ma awards, kwenye ma event za hip hop, akigeuka hivi
Yuko mwenyewe East
East Africa yuko
anajikuta ye
Africa.
peke yake.
mwenyewe sana ona game ya rap manake nini.
Yeah.
Kwa hiyo amkeni huko ambapo mpo, na hiyo imaanisha sijibiwe. Mlioko booth toeni mawe tusikie kweli.
kwa hiyo ile Kiswahili mingi anayozungumzia ni kwenye rappers.
Ni kuamsha tu muamke tu.
Ni kuongea tu,
Yeah,
Jinsi ya kuwaingia
alimradi you respond.
but there is a way bana, mi bana kwenda international you need some few lines za Kiingereza ili watu waelewe hata unazungumzia nini.
Kwa hiyo nakubaliana
kweli.
So mimi naungana na Khaligraph and shout out to Max Cortez.
na Khaligraph. Ile mixing, changanya changanya ile bilingual. Alright, lakini hata South Africa, rappers wa South Africa,
Wanafanya poa, kwani yes anazungumzia si hatutaki wa South Africa ndo ajae kwenye hizo awards.
Yeye anataka game ya EA
Yeah,
East Africa
East Africa stand up.
East Africa, you feel me?
Mimi nilikuwa nimemkabidhisha Stopper Rhymes Maker Bad News, malizana na officer, sababu Stopper anapiga patwa, anapiga tongue twist, anapiga kiswa kinge,
Stopa bado anafanya muziki?
staili tatu.
yani he can do better than.
Ila nimecheka ile ya nani, Fido Vato.
Ya nani?
Fido Vato, watu wa Fido Vato mnataka mbato studio au unataka uje umpige?
Unajua hiyo ni game ya hip hop, hiyo kapigwa biti pia na mtaa, yani kwamba hata mtaa pia officer jitizame.
La kupigwa. Hebu njoo hapa. Arusha na Nairobi sio mbali. Hebu njoo kwanza alafu tuingie kwanza kwenye ulingo.
2 hours. Shout out to Rosary pia. Oof, hajanyamaza, the one and only female rapper.
Yeah.
Kwa kweli.
Kachana kachana kachana, afu kaambia officer ukivuka boda na kung'ata ng'ata. Yo. Yo.
Yeah, noma sana. Sema nini? Na nafikiri kuna cha kujifunza hapa kwa ile ambalo amelisema Khaligraph, especially kwa rappers, yani it's time. Now kuna rappers wazuri tu.
Yeah.
Slim Sal nimesikitika naona kwenye page yake eti anasema hivi vitu nishafanyaga zamani. Kwani unakata tamaa sasa? Keep on doing, yani
Sasa hivi officer anatengeneza hela, sio akili yake imekaa kwenye ku create matangazo.
lakini
Kikope.
Copyright haya.
talent huwezi kuiacha bana.
Uwezo, yeah, for sure,
Yeah.
Naomba nisome maoni ya mwanetu mmoja anaitwa Nova.
for sure.
Huyu ni rapper. Anasema rapper Nepo Nova.
Nipo Nova.
Anasema rappers wa Bongo wengi hatuko aggressive na music business. Sometimes tunalewa na sifa juu ya umahiri wa skills, tunasahau lazima umahiri ulete maulaji na yani maana yake maokoto, si ndio? Labda capacity hatuna, ila inapotokea controversial kama hizi nadhani ndo muda pia wa kusecure deals, maana ndo huko kwenye attention. Sasa sijui labda hatuna team za fitna, ila inaishia kupewa sifa, we mkali ni na kukaririwa na we ni rapper wa battle, yani kwamba ikitokea mambo ya battle so ule wa battle aende huyu aende huyu, umeona. Lakini kiuchumi haina faida, hata hadhi haina. Lakini Khaligraph ukweli ni kuwa katusaidia, maanake kama unavyoona game yetu imekuwa kubwa kufuata watoto, ndio time issue isiyo kujibu tu. Amemaanisha kwamba ukiangalia kwa Khaligraph ametusaidia, umeona, kwa maana kwamba inaleta impact kwenye career, kwenye music career. Sasa tusiishie hapo, japo na wadau pia ifike time waone kama rappers wanaweza leta attention heavy, basi ni business figure pia watoe deals. Yani anamaanisha muongea vitu vingi.
Wakati Nipo Nova anaongea vitu vingi na kuandika waraka mrefu. Wakazi pia ameingia na kuandika waraka mrefu.
Sana.
Kakangu Chindo Man kaona mnamwadisia. Kaingia booth na karekodi dude.
Mara hii alipewa 24 hours lakini.
Sasa mimi nimeamka dude hili hapa.
Yeah.
Chindo yuko Tanzania Chindo.
Naamka nasikia yuko zake, mmoja muona, mmoja mtembelea sasa.
Unyamwezini kule kule. Mji mkubwa, mji mkubwa.
Hai, before that Mchomvu, Slim Swags, lakini sio Slim Swags ambaye namjua kwenye YouTube channel yetu ya Clouds Media, anasema nashikilia hapo hapo kwa Kennedy, Khaligraph hajafanya kwa beef ila ni challenge, watu wafanye mziki bana, au sio? Danchibo Mnyama, tumeona maoni yako, asante, kutoka pande za Moshi.
Anasema combination ndo imekamilika, Mamy Baby is back.
Here I am.
Yeye ndo amefurahi sana yani.
Haya, lakini kabla ya kwenda mbele zaidi tujue kilichokurudisha na kilichokuondoa. Ndio. Na tuvae miwani jamani, tusione gere.
Sawa. Jona TV, shout out to you. Saka Sandema, shout out to you. Official Mkerewe, shout out to you. Haya tuambie.
Kwa hiyo ndo hivyo, ndo swali la damu.
Ndo swali.
Au tumekaa kiwaki, tuanze upya kiprofessional.
Anza upya professional.
Hii hapa ni XXL, ladies and gentlemen, inasikilizwa na kila mjanja, na kama usikilizi Clouds utakuwa unapitwa, sababu huu ni muda wa umbea. Nianze fresh tena.
Umeanza lini haya mambo?
Nipige fresh, nifungue link ile kiprofessional.
Umefungua link Adam, bado hujafungua.
Basi yule dada aliyotukimbia kwa kipindi kirefu akasahau kwamba hapa ndio mtakuja, ndio kaja.
Takuja secondary school.
Kwa kifupi ameyatimba. Huyu hapa. Au nirudie swali?
Na hapo umetisha.
Welcome to the show bana mami bana.
Thank you, niliwamisi fresh.
Ni aje? Una habari gani mpya?
Niliwamisi sana of course, nikasema yo, no, nilikuwa tu kwenye break ambayo ilikuwa ni ndefu, fupi kidogo, lakini nilikuwepo kwenye top 20.
Ilikuwa productive.
Kwa hiyo Jumapili, yes, Jumapili every Sunday niko hapa kama kawaida. But kwenye XXL lishow ambalo limenilea, limenikuza, limenijenga, limenitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine.
Si ndio? Shish. Wewe? Ndio, ndio, ndio.
I'm home, y'all.
Hey, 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 hey.
So respect kubwa sana kwenye show ya XXL kwa kweli. Nimekuja hapa, nilipita sehemu zingine na kila sehemu unajifunza na unazidi kuwa better jinsi ambavyo unapiga step, lakini kwenye XXL of course naweza nikasema it's a breakthrough, ndio Canada?
For sure.
Uh-huh.
Ndio sehemu ambayo yo mami huyu hapa. Hata leo ukisimama sehemu, Mami Baby yupi?
Ama mi XXL.
Ni Mamy Baby wa XXL of course. Kwa hiyo ni show ambayo imenipa heshima, ni show ambayo imenijenga, ni show ambayo imenikuza. Mami aloingia na mami wa leo ni mami wawili tofauti. And love kubwa sana, yani inarudi kwenu. Inaanzia kwa Dozen, inakuja kwa Adamu unavyosubiri.
I mean toe hawa. Mambo ya upendo sijui davu nini ah.
Love inarudi kwa Adamu.
Chie.
Ukiacha Kennedy kwanza, kwa sababu mimi na Kennedy tulipishana kama mwaka mmoja kuja, lakini naweza kusema ni watu ambao mnajua kupokea talents mpya. Unajua sio kila mtu ambaye anaweza akakubali kuna vipaji ambavyo vinakuja akavipa ushirikiano, upendo wa kutosha, lakini nyie kwenu iko tofauti, na naomba niseme hiyo upendo mwingi sana kiukweli.
Baby don't cry.
I feel like crying.
Keep your head up.
I feel like crying.
Keep your head up, keep your head up.
Yeah, kiufupi tunaweza kusema mna upendo mwingi sana. Mna teamwork, na kiukweli nyie ndo ambao mmetufanya hata sisi tumekuwa wale personality. Unajua kuna radio presenter alafu kuna radio personality. Kuna mtangazaji alafu kuna mtangazaji, umenielewa? Lakini kupitia XXL, kupitia Clouds FM, jamani jamani, mimi mami huyu
Jamani, ndo huyu hapa. TMZ kama nyumbani.
Waongea kwenye mic bana.
Yeah?
Yeah.
Nachosema ni kwamba mimi mwenyewe siamini.
Mimi
Si ndio?
Kennedy way back, Kennedy way back toka Arusha. Ye yuko Triple A, mimi niko Radio 5, tukaja hapa Dar East Africa, tukaja tena tukakutana Clouds. Kwa hiyo
Kennedy, leo tumwambie mami ukweli.
Kwamba
Ulipokuja kuja ile tulikuwa tunamsema mami, tumsemi mami. Kaambiwa mtoto vipi?
anasema
Hebu nitumie picha yake. Ah, Kennedy uongo kweli?
hajaisahau history.
Hapa damu anayadisiaga kila siku.
Ah.
Kila siku unayadisia.
Picha hii hapa. Mtoto ana sound vizuri huyu hivi hawezi kujoin timu hii. Umetujoin na umepitiliza, ina maana gani?
Kwamba
Sasa niulize nimeenda wapi Adamu? Sasa nipo, nimerudi So nimerudi Kama kawaida.
Ah, umerudi eh? Oh, sawa. Sawa sawa. Bado BM ni mimi.
Hivi hii haijabadilika jamani?
Wewe unaumwa nini? Na bado treni la BM linaendelea. Yego. Sasa.
Yeho! Zero jamani, zero. Ah, lau.
Sasa mami, mi niko interested kujua, of course umewapa maua yao.
Yes.
Mi niko interested kujua, so ile break refu ambayo umeichukua, ambayo umeitaja mwenyewe, ilikuwa ni break ya nini? And baada ya break ile inamaanisha nini? Kwamba unarudi XXL ama ni vipi?
Kwanza mimi naongera, nimefurahi kukukuta, nimefurahi kukuona.
Nijibu maswali.
Nimefurahi kukuona
Nijibu maswali.
Mami anaanzia huko kwanza.
sana Mina.
Atakujibu tu, wewe usiwe na wasiwasi. Aondoke hapo.
Nijibu.
Achomoki.
Ilikuwa break ya nini dada?
Aya, yes, mami nilikuwepo XXL kama kawaida, lakini tunakuwa na kuna mambo yanajitokeza, of course tunayapokea kwa sababu ni God's plan, ni mipango ya Mungu. Yes.
Hata kama tukualikwa kwenye harusi
Tula mfwetu, tula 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 tula.
Niliwaalika lakini mlikuwa busy. Mlikuwa busy. Sasa hapa angebaki nani kwenye kipindi? Lakini sina wadai, nawadai sherehe yangu ya da, au?
Na kushangaa.
Sina wadai sherehe yangu ya da.
Yaani XXL anaenda kufanya ndoa mkoani.
Yaani unakaribia mwaka bado unadai sherehe.
Jamani,
Baada ya mwaka unasherehekea.
Hebu tuende mbele, tuache hiyo, tuende mbele.
hatujachelewa. Ya, kwa hiyo ilitokea hivyo ambavyo imetokea, na mshukuru Mungu, mipango yake, na huo ndo ukuaji, na especially
Vipi ilitokea? Wewe ufunguki.
Jamani.
Kama unataka kufunguka na ufunguke, alafu mimi sasa sina nani kifua.
Hadisia sasa na wewe.
Na patience.
Friji aligandishi.
Mwenzako naye ajifunze.
Patience sina. Ili ilikuwa break ya nini? Na hiyo break ndio imeisha, umerudi au vipi?
Ili
Twende baraka nini? Baraka usokoongelea ni kuolewa.
baraka, yes.
Alafu Clouds TV wana Clouds TV hawajanionyesha hata mara moja.
Kuolewa.
Wewe endelea.
That's it.
unakuja kaa kwa huku.
Ili uoneshwe.
Ngoja kwa huku ili nionekane.
Watakuvuta.
Hapa
That's it. Kwa nini sasa?
hapo vipi? Hamnioni hata kidogo.
Tuendelee.
Tuendelee.
That's ni kweli umehama.
Njoo kaa kwa huku ndio utokee kwa mami sasa.
Oh!
Endeleeni hapa.
Njooni kwa hapa ndio tutokee sasa.
Ndio mtokeje?
Tuendelee.
Tutokee wote, tutembelee nyota mami.
Kwa hiyo mami, ilikuwa break maskini ukaolewa, hongera sana. Kwa hiyo baada ya kuolewa ndo ikabidi uache XXL kwanza.
No.
Uchukue break maana XXL watu na vijana kelele nyingi nini.
Hayo mimi na wewe ndio unayasema, mimi sijasema.
Basi niambie usiseme.
Na pete leo hajavaa pia.
Pete hapo mbona hujavaa?
Msifike huko jamani, tulisema tusifike huko.
Mbona jamani?
Basi tupe hadithi.
Endelea bana.
Pete ipo bana, Dazen, acha mambo yako, acha kuwadanganya bana.
Tuhadithie basi.
Dazen, futa kauli, acha kuwadanganya.
Futa sasa.
Nafuta kauli.
Haya. Bana, okay, tuweni serious. Yes, nili
Mmemzunguka sana mami na nyinyi.
Wewe ndio tuita huku.
Tuko Clouds TV.
Tuongee.
Bwana mwache aongee basi.
Okay.
Aya, nilipata
Hivi unajua tuko karibu na yeye, tunakupenda ndio maana tuko hapa.
Alipata hebu Adamu.
mimi mwenyewe nafurahi. Aya, kwa hiyo
Mbona hamu nyingi haya?
all right.
Marekani kidogo TMZ.
Mwacheni bana.
Aya jamani, niliolewa. Namshukuru Mungu kwa kupata mume.
Jamani.
Yes, niliolewa. Vigelegele tafadhali.
We.
Hiyo tunajua.
Akimaliza hiyo niwaambie kitu.
Aya, so okay, kilichotokea baada ya hilo tukio kutokea, baraka hiyo kutokea, nilichukua break na break, huyo ni nani?
Umesikia hiyo? Umesikia hiyo?
James Turu pakaja.
Je, kwa akajua Messi anaingia, kwa ajua catwalk sio inapigwa.
Amevaa viatu gani?
Uelewi.
Marasta namna hii yana
Aya. Na so nilichukua break kwa sababu
James ni nini?
James nini?
high heels hazivaliwi hivyo, umeona kaka? High heels kaka.
Mami endelea. Mama acheni mami endelea. Haya malizia.
Ila tupate.
Hii ndio maana halisi ya majina yanaumba. Tupa tupa katupa mkono kule, kiuno huku, mguu huku.
Kaangusha faili.
No, hata alivyoingia tu ile kweli kwa ile state.
Lakini ndo kaka yetu tuko naye siku hizi anapiga fashion tu.
Sawa, ilitokea baraka kwenye maisha yako na
Sana.
Maana muda na wenyewe unaenda.
Unaenda.
ikakubidi uchukue break ya muda mrefu. Kwa sababu gani?
Wewe mami tulia bana na sisi bana. Kwani
Tuendelee.
Okay.
unafanyaje?
Aya, sawa.
Yaani Adamu huruhusu kabisa hii interview happen yani. Yaani huruhusu kabisa.
Adamu, na muda unaenda fast. Huwezi kuamini dakika 42 sasa hivi.
Yaani tu kuongea.
Au ni mami anajibu taratibu.
Mwache basi.
Aya, mami
Basi
Mwacheni Adamu,
twende.
mami, hebu maliza basi chapa.
please. Mwacheni Adamu. Okay, so nilichukua break. Break ilikuja baada ya lifestyle inabadilika. Lifestyle ina change, kwa hiyo kuna vitu sitoendana navyo kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Umeelewa? Kwa sababu maisha kidogo hapo inabidi yabadilike. That's what happened. It's lifestyle
Yeah.
So
imebadilika, kwa hiyo kuna ile kasi ya XXL sitoweza kwenda nayo kama mwanzo ya.
ndo ikabidi uchukue
Yeah.
Are
Majukumu yamekuwa
break.
you telling
mengi.
Yes.
us goodbye? So natuaga au?
No, siwagi, but I'm just around.
Okay.
Yes.
Lakini sio kwenye
You're just around.
Yeah.
XXL.
Sio kwenye XXL. So nimepokea new challenge, challenge mpya ambayo kwangu it's naiona growth zaidi ya hapa ambapo nilikuwepo.
Ehe.
Napiga hatua nyingine zaidi. Na to me naona kama ni graduation, of course it's my graduation leo kwa XXL.
Yeah.
Ni kama nimehitimu sasa, kwa hiyo inabidi nipokee challenge mpya. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo naenda
Okay.
Oh.
Why? Hey!
Kabla ya hivi unajua askofu naye amehitimu.
Wapi?
Ameenda Shinyanga na kwambia wamehitimu kwa
Mami endelea, utamaliza.
alishahitimu na yeye na hajatualika. Style yenu nzuri.
niliona. Yeah, kwa hiyo kuna sehemu nyingine mpya ambayo naenda kukabili changamoto mpya nyingine, kwa
Sio changamoto.
Okay.
sababu uwezo huo upo, na ndio maana
Ndio.
Okay.
nimeaminiwa, nikaambiwa mami unatakiwa uwe hapa. Kwa hiyo kikubwa endelea kusikiza Clouds FM, fuatilia.
Oh, ni ndani ya Clouds.
Ya, amna bana.
Hiyo sehemu nyingine ni ndani ya Clouds.
Sijasema, maybe updates ya huko niendako utaipata kupitia Clouds FM.
Official Mkerewe kwenye YouTube anasema ni mapema sana bana mami kuondoka XXL saizi.
Oya, mkerewe na yeye mke
Jamani,
Ni kwa
mwenza.
Official Mkerewe sio.
official
Mkerewe.
bado mapema.
Mkerewe.
Nimeshtuka
Kuna time basi nikafungua profile ya mami. Nikasema hivi mami sijamuona siku mbili tatu anaendeleaje? Ya Instagram.
Kwa hiyo badala ya kunipigia simu kaenda profile.
Shwa, ngoja nikaifungua nione unaendeleaje.
Ndio.
Unajua siku hizi updates unazipata online. Ile nafungua tu.
Tuf.
Tu. Wife of.
Ala.
Pale kwenye profile tu.
Mila.
Lazima dunia ijue.
Tu.
Yeah.
Yaani kila
Nafikiri hiyo itoshi man.
Abiria chunga mzigo wako.
lakini pia ngoja, pia kwenye YouTube channel ya Clouds Media nasoma maoni kama yalivyo. Kuna Martin the King anasema jamani mami.
Okay.
Eti bana. Style gani?
Official Mkerewe amerudi tena anasema no mami no. Joan Mercer anasema oh jamani tutakumisi jamani.
Mtaniliza sasa jamani, mtanifanya nilie.
Style gani?
Ramadhani Hussein Juma anasema hapo Adamu inamuuma sana.
Mtanifanya nilie. Katika ukweli mtupu.
Umeelewa?
Mami Baby mbona ubebi ujauzito ni gani? Sasa huyu ana haraka sana.
Ule.
Filipo Mabanga vipi Filipo? Umeona?
Filipo nani ma?
Mabanga.
Ndo huyo. Banka. Ndo huyo.
Saka Sendama anasema sasa vipi kuhusu Dada Hood?
Dada Hudi ipo kama kawaida. Dada Hudi si ni taasisi. Yenyewe tunaendelea nao kama kawaida, yes. Yeah, kiukweli niseme asante. Big thanks, big thanks kwa mashabiki wote, wasikilizaji wote wa XXL ambao unajua hii ni kama bond. Unajua mtangazaji, msikilizaji, mnakuwa mnatengeneza bond ya miaka na miaka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli hata mimi na mnavyoongea hivyo I feel like crying.
Ni ukweli, lakini si still in kwenye industry ya media bado watu wanalalamika sababu entertainment inapungukiwa kama na
So bado niko kwenye industry ya media, yes.
Watoto wa kike.
washereheshaji wake. Ikiwa ni sambamba na wewe unaondoka entertainment ama bado upo unaenda kwenye mahard talk, mahard mambo ya kitaifa. Sasa tunazungumzia swala la bandari, watu moja kwa moja tunakwenda.
Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam.
Nyinyi ndo mmesema, mimi sijasema chochote. So
Sema watu wanasema huwa wanatokea at least hata mara moja kwa wiki.
Yeah.
nitalifanyia kazi,
Yeah.
Haya,
nitalifanyia kazi hilo.
Yeah.
hebu lifikirie kwa sasa hivi.
Okay.
Hii ndio extra, extra large bwana.
Black, it's not dark, it's bright. Black is bold.
The biggest story. Nje ya chaki.
Ni time ya nje ya chaki na James Turupa Turupa is right here kwenye XXL.
Oh yeah.
Na tunayo taarifa hii kwanza.
Kabisa. James amekuja hapa nini anataka kuspice up na hivyo vikong.
Che che.
Anasema nini ni kiatu gani hiyo?
Click.
Click.
Vya Katy Perry.
I said click. Vina click au yani haina click?
Yani of course hii ni
Huyu ataongea sana, tuendelee.
Basi kama kawaida tuna Spice On na Captain Morgan Gold, wazee wa michanganyiko fulani, vi cocktail fulani, yani Captain na cola ama Captain na lemonade ama Captain na tikiti ama kuna Captain ya kuchovya kwenye kuku.
Eh? Yenyewe hiyo.
Wewe sasa kama unataka si tukuku tukuku
Vikuku,
Yani.
tukuku.
tukuku tukuku.
Sawa basi, kama unataka kuspice on vizuri kabisa, fanya kusogea pale Wales Tabata siku ya Ijumaa na Smart Park Banana ama QX Bar Tegeta, Hard Rock Kimara pale na Kilwa Road Temeke siku ya Jumamosi kuanzia saa 11 pale mlangoni utapata sample ya Captain Morgan Gold, lakini pia kutoka kuna cocktail za kutosha na za kibabe. Endelea kufuatilia page za Instagram za Captain Morgan Gold, ni @CaptainMorganTZ. Sasa unatupia comment pale, huwezi jua kuna mazawadi ya kutosha.
tooth.
Ai.
Oh yeah?
Nina swali kwa mami lakini James pia sijui wewe tuanzie wapi leo. Issue ya Karim Benzema ikoje kwanza?
Issue ya Karim Benzema ni issue simple tu. Kocha wake amesema, ambaye alikuwa kocha wa Spurs, alikuwa kocha wa Wolves, kwamba hamkubali sana Karim Benzema kwa sababu haendani na mfumo wake. Yaani namna ambavyo kocha anataka timu icheze, Karim Benzema haingii kwenye huo mfumo, kwa sababu Karim Benzema ni mtu ambaye ni samaki fulani mkavu. Ukitaka kumkunja maana yake kwa sababu sio tena, hana miaka 22, ni mtu ambaye ana asante, asante, asante.
Anavunjika.
Yes, hivi jamani.
Jamani.
Asante.
Hapo vipi?
The Queen
Oh my
Hapo sawa.
Hapo ni wapi?
Mami.
Hapo sawa.
Hapo ni wapi?
goodness.
Hapo sawa.
Wow.
Mtaniliza jamani, mtaniliza na keki.
Hii mami sisi tunakuaga.
Yeah, of course.
No, don't do that.
Hebu igeuzie kwa hivyo, mgeuzie asome
Bonge moja la keki.
Oh.
mwenyewe.
Ulikuwa as sweet as this cake.
Wow, thank you.
Yo.
Yeah.
Love from XXL team.
For sure.
Whoa.
Bana, na mashasha champagne.
Mami. Haya, tulia James sasa. Najua umeona champagne.
Oh yeah?
Ila mami, kwa niaba ya team XXL au kwa niaba yangu mimi mwenyewe nafikiri to be fair, tumefanya kazi muda mrefu kidogo. Nikaondoka hapa katikati, nilivyoondoka na wewe ndo ukaondoka na wewe. Kwa kweli wakati nilikuwa narudi nimekubembeleza sana turudi pamoja.
I know, yes.
Unajua eh? Lakini nachofurahia ni kwamba the growth ambayo nimeiona kutoka kwako toka umeanza mpaka hapo ambapo umefika nao, it's a good thing, it's a blessing. Sio kila mmoja waga anaweza kufika level yako.
Thank you.
Umekomaa na sisi na Mchomvu, unajua Mchomvu is very tough.
Sure.
Wakati unaingia ndio kipindi ambacho Feti alikuwa ameondoka, kwa hiyo pia watu walikuwa wanakufananisha na Feti na nini.
Sure. Imagine. Yes, yes, yeah.
Kuna namna pia ukawa kama unataka ku give up, nikamwambia mami kaza hapo hapo, kwa sababu kila mtu anaenda kwa style yake.
Yeah.
Uka manage alafu uka fit in, alafu ukawa mbad kinoma yani.
Yes. Thank you.
Lakini today is not a good news for me. Ukiniambia kwamba mami ndo anaondoka forever kwenye XXL, I'm sad but I'm happy for you.
Thank you.
Yeah, and I wish you all the best kwenye chochote ambacho unaenda kukifanya huko mbele.
Thank you.
Yeah. Chomvu, sema kitu maana
Mimi sioni faida ya kupewa keki. Yaani anaondoka, anatuacha majonzi, alafu tunampata keki. Yaani anaburudika, aburudike gani? Hii haina haja hii.
tunampongeza.
Zero. Hii ya kwetu hii. Lazima tukumbuke XXL wana hii. Ukimpa hii tumempenda sana mami, tuachie hii.
James, kama una chochote cha kusema kuhusiana na mami.
Of course kuna mengi sana, lakini kuweka ndani ya kapu moja au kwa ufupi, amekuwa ni anafanya kazi kubwa sana, anafanya vizuri sana.
Yeo.
Unaweza kumuelezea kwa page nyingi, lakini kimsingi ni wanasema is a team player. Yaani ni mchezaji ambaye akiwepo anaweza kuichezesha timu, timu inaweza kucheza kumzunguka yeye. Kwa hiyo all the best. Au vipi?
Thank you.
Najua una machozi ya karibu, ningekupa misifa mingi ila sasa
Kennedy.
Mami anataka kulia kweli. Sasa sio kulia eti ni uchungu.
Yeah.
Unasema tunaila keki. Sisi
Kennedy, say something my man, muda unaisha.
Yo, mami, you're the best.
Thank you.
Na utaendelea kuwa hivyo, tunaamini. Wewe ni mpambanaji mwanangu, umeona? Maisha mengi nakutakia. Na utakapoenda unajua XXL iko hapa.
I thank you. Yeah, sure.
Yeah, 000 kwa niaba ya ma DJ wote.
I'll be back. Be back.
Yeah.
Mimi mami nitakuaga siku atakuwa kukuaga. Sasa hivi sikuaga, yaani tutaonana tu na vitu vitafanyika, so inshallah.
No.
Mami, kila laheri huko unakoenda, but mi binafsi kuna vitu nitamiss sana kutoka kwako. Vibe, the way nikiwa na spin pale humu ndani kunakuwa kama club, mami ana dance, yani mpaka mi nakuwa na vibe moja yani amazing.
Sema kuna vitu Yani tunaishi kwa amani kidogo siku hizi, hamna mtu anatunyali.
Kwa hiyo
Mambo za kusunywa sonywa zile hazitupati kwa sana, umeona?
Umeingia umevaa kiatu akijulikani kina lebo gani, mami lazima kuangalia.
Ndo hizo.
Nini hiki?
Siku hizi tunaweza kukaa, siku hizi tunaona
What are those?
What are those?
msosi,
Mami, kitu kingine ambacho toka uondoke kimetokea sasa hivi Zero.
tunakula chakula tunabakiza.
Boyfriend jeans zote anakula yeye. Yaani Zero sasa hivi kaka yako.
Aya, Mina.
Mina, say something. It's your time.
About mommy.
Yeah.
All right, mommy, you know what? You're amazing, man. Kuna time ambazo mimi nilikuwa na mitikasi yangu, unajua nakuaga mwana nini, mwanaharakati.
Yeah.
You know, one thing nilikuwa napenda sana ni kwamba mami alikuwa na baki yangu time zote. Kwa hiyo nilikuwaga nikiamua kukinukisha, najua kwa uhakika kwamba yuko hapa nakinukisha na mimi. Na kukubali sana sana sana. Thank you for what you've done so far for the industry, for entertainment.
Yeah.
Umefungua nafasi ya wasichana wengi kuota huko mtaani because of what you did. Bahati nzuri ni kwamba mimi na wewe tunajuana way back before XXL, so na kujua yani ndo nakuona.
Yeah.
I would have never imagined, and I don't think hata unge imagine kwamba siku moja ungefika hapa ambapo upo. I am so proud of you. Asante kwa kikubwa ulichofanya kwa XXL na kufungua njia kwa watu. Asante kwa kikubwa ulichokifanya kwa Clouds, and I hope uendelee kubakia Clouds kwenye next chapter yako. Umeonyesha elevation huwa inakuwaje, yani real time elevation.
Ndio.
Asante kwa ku have my back. Maneno mengine nilishakutumia kwenye ujumbe. Asante kwa tuzo.
Naenda.
Homeboys anasemaje homeboys?
Asante. Asante kwa, you know,
Sava.
Homeboys.
asante kwa kukunjua kwangu. I love you and I am so proud of every step you take, and honestly na feel best kukujua kwenye hii lifetime. So thank you
Yeah, I can
Jamani.
so much.
tell this guy, these girls wanafanya tunakuwa emotional.
Yeah.
Mami ana drop some tears. We love you, Mami. If you have anything to say kwa fans wako ambao wanakusikiliza, this is the right time, Mami.
I thought this haiwezi kuwa serious, kumbe why people are so serious?
Ah, mami, she's too emotional. Of course, it is.
Yeah, it's serious,
Bas.
Yeah.
serious. Yes.
Adamu anasemaga
Bas.
Mami, stay strong.
hivyo akitaka kulia kwenye chooni.
No, mama, why people are so serious? Mami, it's okay, man.
Mami,
Come on, man.
We got you.
It is.
Radio na addiction was it.
it's, yeah, I
Of course.
Yani you have to know that.
Say mommy.
know, I know.
Kwani we need her.
Mami, mami, mami,
We don't say eti aondoke.
Mami, crying is okay.
mami, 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 mami.
Don't. I know, ngoja, hold on a second, hold on a second. Na feel mami jinsi ambavyo wana feel.
Yeah.
Hii feeling mimi pia niliipata siku ambayo naondoka hapa Clouds.
Wewe
Yani I got that feeling and nililia kinoma yani.
uliumiza sana wewe.
Umeshanielewa? So it's not that easy. Lakini kama kuna fans wako wanakusikiliza mami, na time ya XXL na kata now, can say something.
Yes, napenda sana, as I said pale mwanzo, hii ni bond, ni mnakuwa kama family. So napenda sana Team XXL, all the fans. Na nitaendelea kuwepo top 20 na sehemu ya ambayo naenda.
Unaenda wapi? Mbona yatia huzuni?
No, okay, no, najisikia kufurahi, najisikia kunini.
Unaenda wapi? Don't go. If hiyo same, if you're not okay, don't go.
I'm happy. No, I'm happy. Kama mimi ambavyo amesema, hii ni elevation. So ni ngazi unapanda na ni growth kwangu. Kwa hiyo nafurahi, ni just maneno yenu yamenitouch, yameniingia.
We love you.
Thank you, nawapenda wote. Nawapenda sana Team XXL, familia na mtabaki wa family. Na nitakuwa napita hapa. Yes. Yeah.
Because yeah.
Nice.
Na ndio maana kwenye magrupu hatukutoi.
Yeah, we are happy to hear that.
Kwenye magrupu
Yeah.
Okay.
hatukutoagi, tunakuacha.
Hiyo ya kwenye group.
Hapo mimi ndo sijaongea.
Nakwambia.
Ya kwenye group.
Na akitolewa
Haya, ongea basi mchovu.
Habari imfikie.
Hapo mimi sijaongea media hivi. Tupa tupa maliza mdogo wangu.
Hana cha kumalizia.
Hapo Adamu bonge hujaongea.
Tupa tupa kakangu.
Sema Adamu yuko emotional zaidi, anaweza akalia.
Tupa tupa ameshaongea.
Mi of course nimeshaongea.
Tuba kashazungumza.
Kwa
Ataongeaje?
niaba ya askofu.
Adamu, lakini unakumbuka tumeweza kufanya So Fresh pamoja.
Oe, oe, yo.
Tufanye hadi So Fresh.
Yo.
Basi let's keep on doing it.
Nashangaa alafu hajasema kitu.
Mimi mami sikuagi sababu najua you are still around.
Okay, we are signing out.
Hivi sasa.